Haya, tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye tunapatanisha ni mwanajeshi ambaye anasema kwamba alikosana na mke wake baada ya kumwahidi kwamba atamfungulia biashara, lakini ikashindikana. Na kumbuka pia ni mwanajeshi ambaye anafanya kule Somali na hapa nchini Kenya, na sasa hivi yuko nchini na atakuwa anarejea kule Somalia wiki ijayo. Kwa hivyo ningependa tumsaidie aweze kurudiana na mke wake kabla aweze kurejea kazini. Kwa hivyo naomba Bwana Benard ushike simu yetu tusikie masaibu yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika patanisho.
Hello.
Benard, habari gani?
Nzuri.
Ni Gidi na Ghost hapa kutoka Radio Jambo. Uko mahali unaweza ongea?
Dakika kidogo, wacha nitoke mahali niko hapa kwa kambi nipande kwa flyover juu.
Haya, panda ku flyover basi.
Kitu dakika 5 tu.
Dakika 5 eh? Dakika 5 si ni nyingi sana. Dakika 5 ni nyingi. Hey.
Okay, kitu dakika 2, ngoja nitoe uniform.
Unaogopa kuongea na uniform? Haya, toa uniform basi.
Hapana. Okay.
Nakaa ametoka duty.
Alafu uzime kile ambacho kinatoa kelele hapo kando eh? Sijui ni kama ni radio.
Over over.
Kepta, hebu niwekee hii bunduki huko pale.
Aya. Bunduki tena iko kando.
Yes, no? Hello.
Hello, Bernard.
Yes.
Pole pole sana, najua uko kazini na inaonekana mlikuwa mnaelekea eneo fulani ama ni juhudi tu za kazi.
Hapana, nilikuwa tu kwa kazi.
Okay. Kwa hivyo Bernard, tumepata hii kesi yako eh? Unasema umekosana na mke wako na ni kwa sababu ulikuwa umemwahidi kazi, kumfungulia biashara. Unanipata?
Nakupata vizuri.
Naomba utulie ili tuweze kuendelea. Inaonekana bado hujatulia.
Mimi niko sawa, ongea tu.
Haya. Kwa hivyo ukatueleza kwamba ulikuwa umemwahidi biashara ukashindwa kufungua na sasa imeleta shida eh?
Nilimwahidi kumfungulia biashara na kwa harakati hiyo nilienda nje, sikuwa karibu, lakini kurudi nikapata kama amejam kabisa, amefura, nipigi simu nini hizo whatever. Sasa nikamuuliza ni nini shida, akaniambia nilimwahidi kumfungulia biashara na lakini siku fulfill hiyo maneno. So kutoka tena kufika kwa kambi, akaniita sasa mimi tena ni mpango wako wa kando. Sasa nikashangaa mimi mpango wako wa kando namna gani?
Akakuambia wewe ni mpango wake wa kando.
Mimi afadhali nikubali mimi ni mpango wako wa kando. Sasa nikanyamaza, nikatulia, nikamuuliza mimi niweza kuwa mpango wa kando kweli? Sasa nilikuwa nataka kujua mimi naweza kuwa mpango wa kando kweli, aniambie iko hapa kwa nini kwa radio.
Okay, na mmeoana na huyo mke kwa muda gani?
Sasa almost 1 year.
1 year.
Hatujakaa sana.
Mmeweza mna mtoto?
Hapana, hatuna mtoto bado, tunatafuta bado hatuna mtoto.
Okay. Na mlikuwa mnaishi pamoja? Na sasa hivi umesema anakuambia ukubali ujue kwamba wewe ni mpango wake wa kando.
Nataka aseme mimi nisikie mimi mpango wako wa kando ama kuna mtu mwingine.
Kwa hivyo huenda labda wakati ulikuwa Somalia yeye akapata mtu mwingine na sasa amekugeuka.
Sasa hiyo ndio na mimi nataka kujua. Hiyo nataka kujua.
Unataka kujua ama unataka mrudiane Bwana Bernard?
Nataka nijue mimi ni mtu mpango wa kando ama ni yeye nitamuoa ama yeye ndiye nitamchukua tuendelee na yeye. Kama mimi ni mpango wa kando aniambie, anieleze sasa.
Bernard.
Tusipotezeane wakati. Yes, nakupata.
Okay, kwa hivyo wewe unataka kujua tu kama msimamo wake tuseme.
Nataka kujua msimamo wake. Kama nilimkosea mambo ya kumwahidi hizo mabiashara, aniambie hata kesho nimtumie pesa aende afanye hizo biashara zake. Lakini kama kuniita mpango wa kando, I don't understand.
Hauelewi. Okay, haya, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Okay, sir.
Usikate simu eh?
Okay.
We, hapa kuna kesi. Unasikia jamaa anaongea kama mwanajeshi kamili.
Hii sasa hii ndio imeletwa Supreme Court.
Hii ndio kesi sasa. Haya, wacha tumtafute huyu mrembo baada ya dakika kama 2 hivi tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu vile huyo jamaa anaongea kuna hasira fulani unasikia ndani yake.
Yes.
Kuna hasira fulani pale ambapo ningependa kumpigia Caroline tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu bwana Benard.
Please enter your complete PIN number.
Benard, kumbuka ni mwanajeshi. Anasema alikuwa amemwahidi atamfungulia biashara, hakuweza kumfungulia, alikuwa nje ya nchi, na sasa hivi aliporudi eti Caroline anamwambia yeye ni mpango wa kando wake, kwa hivyo akubali hivyo. Halo Caroline. Hello, naongea na Caro? Habari gani?
Nzuri.
Pole sana. Nimekuamsha, ulikuwa unalala? Pole pole sana, pole sana nimekuamsha.
Nani
Sasa Caroline,
nimeweka pistol yangu hapo. Nani? Yes, hello.
mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa akituambia kwamba mlikuwa mmekosana kidogo na angependa labda kujua msimamo wako ni gani, kama bado mnaweza endelea ama labda kuna shida kidogo. Anaitwa Benard. Unamjua? Halo Caro? Caro, unanipata? Halo?
Masai, nimeweka pistol hapo ndani. Hebu niangalie.
Halo Caro, unanipata?
Alafu nini, kijana nilikuwa nimesani nini speakers mbili simu zilikuwa zimeisha.
We Benard, nyamaza, tunaongea na Caro.
Haya. Pole pole.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We sasa Benard. Halo?
Yes, hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Benard, nimeweka Caro ili aanze kuongea, wewe bado unaongea hapo.
Yes.
Kwani unafanya nini jamani?
Okay. Nakupata nani?
Lakini si tuko patanisho jamani, tunakupatanisha lakini wewe unaongea na mimi najaribu kuongea na Caro hapa. Nilikuwa nimekuweka ili uweze kusikiza Caro akiongea. Sasa unajua umefanya amekata simu. Unajua mimi si mkubwa wako pale kijeshi, kwa hivyo siwezi kuagiza, lakini ungetulia jamani.
Okay, sawa.
Wacha nijaribu kumpigia tena. Tulia tulia, utafanya hiyo kazi ambayo unafanya baadaye.
Okay, sawa.
Kidogo tu tulia, tumalize hii kesi yako.
Okay.
Na Caro alikuwa anafanya nini bwana Mle?
Ni kama yualia.
Ni kama yualia.
Mimi namsikia ni kama yualia bana.
Please enter your complete PIN number.
Ama alikuwa na mtu. Wacha nijaribu kumpigia tena. Sasa Benard pia yeye bado sija nasafisha bunduki sijui nini. Sasa
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the
huyu Caro atashika simu yetu kweli? Na naomba ikiwa unatusikiza Caro, tafadhali, tunataka kuongea na huyu ndugu, angependa kujua tu msimamo wako. Kama labda tayari mmeachana, umwambie na aweze kukubali na aweze kuamini, kwa sababu sasa hivi ni kama bado amechanganikiwa vile anazungumza pale. Kwa hivyo naomba Caro, nakupigia tena ikiwa unanisikiza, Hebu shika simu yetu tuongee kidogo tu tafadhali, eh? Na kupigia mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Unajua patanisho wakati mwingine ni kubembeleza, lazima tubembeleze. Wale ambao wanahusika waweze kuzungumza, waongee. Inahitaji uvumilivu sana. Kwa hivyo naomba Karo, ambie huyu ndugu msimamo wako, ajue vile anajipanga. Halo Karo, Karo.
Eh.
Bernard alikuwa anataka kujua tu msimamo wako iko vipi kwa sababu ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosania mambo fulani, sijui ulikuwa mfungulie biashara, akufungulie biashara pole, na ikashindikana.
Mm. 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 Ah. Haya, mwambie anipigie simu, tutaongea naye, tutasikizana.
Oh, mtasikizana eh?
Ah.
Bernard,
Yes.
unasikia vile Karo anasema?
Anasema nini?
Si muongeleshe ndio huyu hapa.
Okay. Halo?
Bernard, muongeleshe.
Hello?
Karo, mambo?
Poa sana.
Sasa mimi nimeamua nikupeleke hapo kwa Radio Jambo juu uliniita mimi ni mpango wako wa kando.
Oh, Bernard.
Na Hello?
Eh?
Nataka kujua mimi ni mpango wako wa kando namna gani? Juu mimi niko serious na yeye. Lakini hiyo maneno ya mpango wa kando ndio inaniaibisha ile mbaya kabisa.
Oh, Ben, nipigie simu tuongee baadaye.
Eh? Nataka nijue kwa hapa kwa hewani bwana.
Nipigie simu tuta.
Eh?
Hapana.
Unajua ukiniita mtu mpango wa kando mimi nitakasirika na wewe kabisa. Kama iko namna gani?
Yaani ulinipeleka kwa Radio Jambo, nilikuita mpango wa kando.
Nataka ndio uniita mpango wa kando, kwani mimi mpango wa kando?
Wewe tutasikizana.
Eh? Tutasikizana?
Mm.
Okay, nitakuja huko.
Sasa mambo mob. Kuna mambo mingi. Ah?
Nitakuja huko leo, uningoje, nitakuja.
Sawa.
We Karo, ngoja kidogo Karo.
Mm.
Mbona unacheka? Ulikuwa unamtania tu ukimwambia yeye ni mpango wa kando.
Sikujua kama inaweza fika huko.
Oh, yeye alichukua vi serious ni kama umenini.
Eh.
Lakini unajua labda ni pressure, pressure, pressure. Unajua
Ah, pressure za nini?
ikiwa mtu anakupenda na amekuacha na ameenda kazi fulani, unajua bado anakukumbuka.
Mm.
Kwa hivyo akirudi alafu namwambia kitu kama hiyo, labda inamshtua.
Mm.
Kweli.
Huenda ikawa labda ni pressure ya mapenzi.
Mm.
Na pressure pia ya kazi.
Pressure ya kazi pia.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo mtu kama huyu labda humfai kumtania hivyo, anadhani akiwa kule labda Somalia, anadhani mke wake ako na mtu mwingine.
Mm.
Lakini wewe unampatia hakikisho kwamba unampenda bado Caroline, eh?
Mm.
We na yeye si mpango wa kando, ni mtu wako wa kwanza.
Mm.
Okay, Bernard,
Yes.
umeridhika?
Okay, nimeridhika, nitaenda tutaongea naye.
Utaenda muongee, eh?
Haina shida.
Na hii wasiwasi inatoka wapi bwana Bernard jamani?
Hiyo mambo ya kuniita mpango wa kando, kwani mimi mpango wa kando wake?
Lakini anasema ilikuwa ni utani tu, ni utani.
Ulikuwa ni jokes.
Ni jokes au wewe ukubali jokes?
Hey, bwana, kuna joke zingine hata mtu akikuita naye bwana, unaweza kubali? Eh?
Kuna jokes zingine za kuvuka mpaka.
Hapana. Sasa wewe hata bibi yako anaweza kuita mpango wa kando leo na ukubali. Utakaa chini na ufikirie kwa nini umeita mpango wa kando. Maybe ulimtuma huko sokoni akapatana na mtu mwingine, sasa akamtongoza tena akuita mpango wa kando. Ama iko namna gani?
Kwa hivyo hapo hiyo mambo ya jokes aweke kando, aache jokes.
Hiyo joke aache kando kabisa.
Wewe uko serious eh?
Mimi niko serious.
Okay. Haya, amesema kwamba mkutane muongee, yeye ana shida. Kwa hivyo mimi ningeomba tafadhali baada hapo mpigiane simu alafu mkutane muongee, na nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari. Mimi sina wasiwasi.
Okay, haina shida.
Kwa hivyo Bernard, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Caroline?
Mimi naweza mwambia mimi Karo,
Eh?
mimi nakupenda. Na usiai niite mpango wa kando tena. Unajua kuniita mpango wa kando tena mimi nitakasirika na wewe.
Sawa.
Eh? Na sio mzuri.
Hadi hizo ndio zinazofanya hata nisikufungulie hizo mabiashara, maybe kuna mtu wa kufungulia hizo mabiashara tena. So at least uniite babe, nini, honey, I can do such things. What getting me? At least hizo unaweza nifurahisha nazo, nikirudi kwa kambi naweza furahia bana.
Akirudi kwa kambi anafurahi, ameitwa babe, sweetie.
Yes.
At least, yeah.
Caroline, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Benard, tafadhali mwambie.
Eh? Nitamwambia nini sasa?
Amwambie tu maneno matamu afurahi jamani. Si ni mume wako?
Mwambie tu anapendwa.
Caroline unaharibu. Mwambie tu tafadhali asikie vizuri.
Benard?
Yes.
Sawa, nakupenda.
Ai.
Hivyo tu umeridhika?
Hapana, sijaridhika na nakupenda hiyo unasema hiyo.
Caroline, ambia Benard vizuri kama unampenda kweli. Tafadhali mwambie Benard, mimi nakupenda na wewe ndio mume wangu. Mwambie hivyo. Caroline. Caro,
Nitamwambia tukiwa pamoja.
utamwambia mkiwa pamoja eh?
Mm.
Haya, Benard.
Yes.
Si tumemaliza kazi yetu, tumeweza kukupatanisha na mke wako, lakini hao mengine muongee mkiwa pamoja, sawa?
Okay, nimeshukuru.
Asante sana eh?
Okay, thank you.
Okay. Nataka kuongea. Caroline ana mchezo na mshuku. Kwa mengi zaidi, mwanajambo waweza kutoa sauti yako baadaye. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Caroline anachezea huyu jamaa. Huyu jamaa is in love and is serious.
And he's serious.
Caroline anamchezea. Na I think ana take advantage kwa sababu anapendwa sana na huyu jamaa ni mwanajeshi, anasafiri, anaelekea kule, anarudi.
Anapendwa sana. Yes.
Huyu jamaa ana pressure ya job jamani.
Kweli.
Anarudi kwa kambi, anahitaji hilo mapenzi.
Kweli.
Anahitaji mtu ambaye anampatia encouragement, mtu ambaye anamwambia unaendeleaje, uko vipi. Hii job ya jeshi si mchezo, ni job ya pressure.
Kweli.
Kwa hivyo unahitaji mtu ambaye anakupatia assurance. Sasa ukileta jokes za eti wewe ni mpango wa kando, it might be true.
Mpango wa kando.
It might be true kwamba amechukua huyu jamaa kama mpango wa kando. Lakini hayo ni maoni yangu msikilizaji. Weza kunipatia maoni yako. Namba ya simu ni 020 44 45 975.